Wa kombe la CRDB Federation Cup ambayo ilikuwa pia inashiriki, lakini pia imekosa na kombe yote ambayo msimu huu umeshiriki. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, tumeona timu yetu bado ina mwenendo mbovu, hatukubaliana na mwenendo huo. Nini ambacho kimepelekea yote haya kutokea ndani ya klabu ya Simba? Tukasema hapana, ipo haja ya wanasimba kukutana, tujadiliane kuelekea klabu yetu msimu ujao itakuwa katika muktadha upi. Kwa hiyo tumekuja na ajenda ya kwanza. Ajenda ya kwanza, kutokana na matokeo mabovu na mwenendo mbovu wa klabu yetu ya Simba, tumesema kwamba tunahitaji mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Naomba uongozi wetu wa klabu ya Simba uweze kuitisha mkutano mkuu wa dharura wa wanachama ambao wanachama wa klabu ya Simba watapata fursa na nafasi ya kuweza kwenda kutoa dukuduku zao na kuulizana, kuwauliza uongozi nini kimepelekea mpaka tumekosa ubingwa mara nne mfululizo, nini kimepelekea mpaka tumeweza kufungwa kama vile mmeona. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio ajenda ya kwanza. Na kwa nini mkutano wa dharura uitishwe? Tunahisi viongozi walioko madarakani, sio tunahisi, tunaamini viongozi walioko madarakani wameshindwa kufanya kazi, wanapaswa kujiuzuru, kukaa pembeni ili waache wanachama wengine wa Simba wenye uwezo, wenye maarifa, wenye akili mpya, wenye new vision wanaoweza kutoa hapa tulipo kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kwa rai yetu ya kwanza ni mkutano mkuu wa dharura wa wanachama, tunaomba uitishwe ili wanachama tupate tuwe na ajenda zetu za kuondoa viongozi walioko madarakani. Maana yake ni mwenyekiti Murtaza Mangungu na watu wake, maana yake na wajumbe wote wa bodi wakae pembeni, wameshindwa kuiongoza klabu hii kubwa, klabu namba 5 baada ya Afrika kwa bora. Hatuwezi kuwa ni timu ambayo tunafungwa kila siku, timu ambayo kila msimu tunapeana faraja kwamba tutafanya vizuri msimu ujao. Huu ni msimu wa nne, hatujapata ubingwa, na mbaya zaidi tumetoa ubingwa msimu huu, tumetoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake mechi ya mwisho ambayo imeamua ubingwa tumefunga mtani wetu tukamkabidhi kombe. Ni aibu ambayo haijawahi kutokea toka nizaliwe, sijawahi kuona Simba ikifungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, inatosha, the waiting is over. Tunachokitaka sisi walioko madarakani wote wawajibike, maanake wakae pembeni, klabu iachie watu wengine wenye uwezo na nguvu ya kuongoza klabu hii. Wapo, sio watu wale wale. Kila kiundwa bodi unamwona Trageni, kila kiundwa bodi unamwona fulani. Maana yake hakuna watu wengine wa kuongoza klabu ya Simba. Wapo na wameshatu prove kwamba wao hawawezi kazi. Kukosa ubingwa mara 4 wakae pembeni. Kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo ni kioja kingine ambacho tumewahi kushuhudia mwaka huu. Leo sisi tunaitwa Aviola kwa sababu tunafungwa na Yanga ovyo ovyo. Leo Yanga Afrika wanaamua kufika tena kwenye Yanga Day, wametualika kwa sababu wameona wameanza kutuzoea zoea. Nini kinachopelekea tunazoea kiasi hiki? Ni kwa sababu ya viongozi tunao madarakani. Fikiria timu kama Simba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ya kuamua bingwa, mechi ambayo inaamua bingwa wa nchi. Timu inakwenda uwanjani ikiwa na njaa, inadai posho, wachezaji wanadai posho, wachezaji wanadai mishahara. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo amelipa pesa nyingi kwa ajili watu wachezaji wapewe posho na mishahara. Zile posho na mishahara hazijafika kwa wachezaji, zimekwamia katikati ya uongozi. Wanawadanganya wachezaji, nendeni mkacheze dabi, half time ikifika fedha zenu zitaingia kwenye account. Wachezaji wanaenda kucheza mechi, half time wanarudi kuangalia simu zao, labda kuna miamala imesoma, wanakuta hakuna. Matokeo yake tunapigwa bao 2 na Yanga Afrika, tunaitwa Viola bonge la dada. Tumechoka, tumechoka kuumia, tumechoka. Sisi kama mashabiki na wanachama tunafahamu hakuna mpira bila shabiki. Jose.